Karibu baba. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina anaitwa David Modest Victory. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani kwa sababu shetani afai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31, kamata hiyo pointi. Hapa nipo katika hii madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, Sauti ya Uponyaji. Ninao ndugu zangu, kuna mdogo wangu anaitwa Deus Modest Victory, ninaye dada yangu anaitwa Veronica Modest Victory, ninaye mdogo wangu anaitwa Victory Modest. Lakini wako hapa, lakini pia ninaye mke wa mdogo wangu Deus.
Wote wako hapa.
Wameingia toka jana, lakini kwa niaba ya kumwaibisha shetani, mimi sio mgeni sana, ila katika ulimwengu wa kukutana na Mungu kiroho, Nabii Joshua Sauti ya Uponyaji, mtumishi wa Mungu, mimi nimekutana na Mungu kupitia yeye.
Ndio. Amen.
Wakati huo kanisa au hema hii, madhabahu hii ilikuwa katika barabara ile ya njia panda Kionda VETA, kama wanaelekea Tungi. Kabla ya kufika pale, natoka katika dini baba na mama, naingia katika kumtumikia Mungu katika njia ya kweli. Ilikuwa Kionda pale VETA njia panda kwenye kiwanda fulani, kiwanda kwa Mkomora hapo.
Ndiyo, nini ambacho Mungu amekutendea? Ulikuwa na shida gani baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua na Mungu amekutendea?
Asante. Mimi nilikuwa mlevi sana na pia nilikuwa navuta bange, hatimaye msikiti, kanisa nilikuwa silijui, lakini Mungu ameniponya kuacha ulevi na kuvuta bange.
Kwa hiyo sasa hivi haunywi pombe wala huvuti bangi, uko vizuri kabisa.
Sivuti bangi wala sinywi pombe na simtumikii mganga aina yote.
Makofi kwa kanisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Joshua. Kuna watu saizi wanakusikiliza, wanakufuatilia na wanasema hivi ameachaje kirahisi rahisi kuacha kuvuta bangi na kunywa pombe? Unawaambiaje ambao wanaokusikiliza saizi?
Msaada pekee ni kukimbilia kwa Mungu, kumtumikia Mungu pekee.
Ndio.
Lakini pia huyu mdogo wangu yuko binti moja pale ambao watu wanamshangaa. Yule mdogo wangu bahati nzuri Mungu akawabariki akapata mtoto. Akazaliwa akakaa mwezi mmoja na nusu. Mamake akaanza kuwa chizi. Akawa chizi, anavua nguo, hataki kumnyonyesha mtoto wake. Na hatimaye katika historia kwao walikozaliwa, huyu ni tukio la tatu. Kuna dada yake aliwahi kuwa chizi, akaponea kwenye maombezi. Babake mzazi aliwahi kutoa mbegu inayozalisha watoto moja kwa mkono wake, akaponea Muhimbili. Huyu ni watatu. Lakini tukiwa tukiishi tukishirikiana kama ndugu familia kwa ajili ya kumsaidia, walihangaika waganga, wapo manabii, watu wakiwa wakimfanyia huduma vijijini. Nikamwambia sawa, acha wamfanyie huduma, lakini mpelekeni hospitalini. Wakampeleka hospitalini, wakapima, hakuna ugonjwa aina yote. Nikasema mleteni mjini Morogoro, nendeni kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, atamponya, kwa sababu ninaye dada yangu pale aliwahi kuumwa mwaka mmoja na nusu, aliponea katika mlima huu, katika madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata yeye pia, wakati hii ni mara ya pili kuingia hapa, alivyokuja wakati anatoka nyumbani walimfunga kamba, walimuingiza hospitalini. Madaktari walikimbia hospitali nzima kwa kumwogopa yeye. Nikasema mleteni huku, msimpeleke kwa sababu wamempima, vipimo vinaonyesha hana ugonjwa aina yote. Kapewa rufaa aende hospitali ya mkoa wa Morogoro, hospitali ya rufaa. Nikasema msiende hospitalini, nendeni kanisani, mtakutana na Mungu atamponya. Kama dadangu aliponywa na mimi niliponywa, Mungu alinibadilisha, atamuokoa na atamponya.
Nini kimetokea sasa dadako baada ya kufika hapa?
Kwa mara nyingine hii mara pili, mara ya kwanza alipokuja huku alikuwa vizuri, mtoto wake akawa bebi. Alipotoka hapo akawa anambeba mwanae, anamnyonyesha, anafanya kila kitu kwa huduma mwanae. Lakini aliporudi kijijini, ndugu kama ndugu upande wao walikozaliwa wakamchukua wakampeleka kwa mganga wa kienyeji kumfanyia mila. Kule alikaa naye, hata mume wake hata hawajaomba hata ridhaa kwamba mke wako unamchukua au tukae tumpeleke wapi. Mume wake akakataa, wakatumia kumforce. Wakaenda kwa mwenyekiti, Wakasema tunamchukua dada yetu naenda kumtibu, lakini bila ridhaa ya mume wake. Wakakaa naye kule kama wiki 2. Yule akawa anapiga kelele, hataki kunywa dawa za mganga wa kienyeji. Hatimaye wakamrudisha. Katika kumrudisha, hii ni mara ya pili ndio kumleta katika hii madhabahu tena, lakini naamini kwamba Mungu atamponya na kumfungua.
Amen. Kanisa tumpigie Bwana Yesu makofi. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako ung'ang'ania muujiza. Basi kama ulivyoamini kwamba dada yako atafunguliwa, amini hiyo imani, atafunguliwa sawasawa na ulivyoamini siku ya leo. Bwana.